Ni nani amekuelekeza bombani?
Yupo nkaka, jina simjui, na nimekuandalia maji kama utahitaji kuoga.
Ah, nashukuru sana.
Alafu mbona jana ulishindwa kunitumia kimwili?
Ah, ni hali tu ya uchovu wa kazi zangu nyingi ni za kuzunguka, kwa hiyo nilichoka.
Sina hakika na jibu lako, ila kama kuna pahala kuna mapoli nionyeshe nikuchumie dawa.
Nitashukuru, maana hali yenyewe pia imekuja hafla. Nitashukuru sana.
Usijali.
Mwanangu, tumeshamaliza kila kitu dhidi yako. Tumebakisha hatua moja tu ya mwisho. Kikubwa kuwa na subira na kubaliana na matokeo. Umenielewa?
Sawa.
Haya.
Mimi nikutakie kila la heri katika safari yako, na Mungu akuongoze mpaka mwisho wa safari yako. Ila nenda na hii simu yangu,
Asante kwa kuniombea. Ila sasa tutawasilianaje sasa?
nitakupigia kwenye namba yako.
Haya.
Ila kumbuka ninachokuambia, na najaribu kukukumbusha tena. Nimekwambia kama leo ikiisha, jana itaitwa juzi.
Sawa, niache niwahi. Naona gari nataka kuniacha.
Yeah.
Mali ya ndimu, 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 yani mali ya ndimu yangu mimi wakufuta chozi langu nani yeye, yote mipango ya Mungu wajue, kwa nini haki yangu waniue? Namuomba mama yangu kaka we, afanye lolote kwangu mimi wanatendea mabaya.
Waliokuja kunipa taarifa ni sungusungu baada ya kutoka kwenye lindo.
Sawa, ila umeshindwa kabisa kunisaidia kama nilivyokusaidia mimi bwana Kaputupu. Ukaacha nimechukuliwa kila kitu.
Bwana Kibangameno, labda tu nikupe taarifa au nikwambie kitu usichokijua. Mimi mwenzako uchawi nilishaachaga baada ya wewe kutusaidia kule Sumbawanga. Kwa hiyo hivi saizi hakuna ninachokijua baada ya mimi kulamba usembe.
Mimi naona kuna msaada mkubwa kwako. Nitoke kwenye kifungo hiki. Au wewe ndio malipo yako.
Kwa kweli Bwana Kibangameno, sijui hata nifanyeje. Au labda nikaangalie kwenye upande wa wenzangu kule basi.
Niwaambie kitu. Nikifa mimi hakuna kitachobaki kwenye mtaa wenu. Kutakuwa na nyumba ila ni za milele.
Eh? Hey.
Mimi nakushauri zipo hatua za kufuata.
Kikubwa ni kutoa taarifa nyumbani kwamba haujakutana naye. Sijui unanielewa?
Sasa mimi nitaishi wapi kwa kipindi hiki?
Mimi nimependezwa na uwepo wako hapa mpaka utakapompata. Ukimpata sawa, utaenda kwake. Lakini wazazi kama wataamua urudi, utarudi tu nyumbani. Sawa eh?
Sawa.
Aya, baadaye mimi nitakupa simu wasiliane nao. Namba zao sio nazo?
Ninazo namba za mama kwenye daftari.
Yo, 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 yo. He, yekuche kumekucha kabisa mtaani. He, he. Ino ndaipulika nene ndibona kabisa kwa meho gangu. He. He. Uwe. Ya, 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 ya.
Hebu acha nimwekee sawa vitu vyake, sababu ameshaamua kunisaidia. Na hata kama atakuja mtu asione kama ni mshamba. Na ili shangazi kaji yake ikiwezekana nilitupie nje. Ina maana huyu amekuja na vitu vya babu yake. Hebu subiri, ngoja.
Labda nikupe pole kwa sababu umebakiza muda mchache mno kuishi. Nikukumbushe tu kwamba hata mwanamke anaweza kufa kiume.
Naomba mkoba wangu ili nijikimu na vita, kama uko tayari kwa dhamira yako.
Ulipokakosea wewe ni pale ulipoita kiti katika himaya ya wafalme waliokaa chini. Sasa ulipokalegeza nimelitoa kukaza.
Pole, ningekusaidia lakini wewe uliweka zama ya kutaka kuniondoa mimi pasipo kujua mimi ni mtu aina gani, na ugumu wote unauona kwa Kaputupu ni mimi. Nafikiri utakuwa umenisahau Kibangameno.
Wewe ni nani?
Naitwa Nguzo Mkarizomwa.
Guzo, wewe si ulikufa kule baada ya wokovu wa Kaputupu?
Nilizikwa Sumbawanga, lakini Zingiziwa nipo, na kesho nitashiriki mazishi yako. Asante.
We mama we, kwadengelela kwa yagolelo kwako, denga denga nikulole we mama.
Nikachimba mti ule dawa, we mti ule dawa, nikachimba mti ule dawa, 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 mti ule dawa, nikachimba mti ule dawa. Dawa nikachimba mti ule dawa, mti ule dawa, nikachimba mti ule dawa, mti ule dawa, nikachimba mti ule dawa, mti ule dawa, nikachimba mti ule dawa.
Mwanaume alikwa kumaanisha mwanaume anakufa kwanza, alafu ndio anatafuta chanzo cha kifo chake.
Kumbe
Sasa je, huwezi kulia ukiwa umeshakufa, na ili uwe imara ni lazima upitie njia ngumu kama dhahabu. Madebe, labda nikwambie tu, subiri taarifa.
sasa mimi nawezaje kupata taarifa wakati hata vyanzo vya kupata taarifa sina?
Taarifa hazina kificho ikiwa chanzo chake unakijua.
Nikachimba mti ule dawa, mti ule dawa, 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 nikachimba mti ule dawa.
Bashasha, Bashasha, mbona hivyo? Kwema hapo?
Kwema tu, karibu.
Ndo mambo yale yale ya jana au kuna lingine?
Hapana,
Haya, nitie mama yako.
mama hayupo, ameenda mihangaikoni.
Aha. Haya, sawa. Basi atakaporudi mwambie jukumu kuni kuanzia mida saa 10 leo hii.
Sawa,
Au nenda kamwambie huko huko, kwa sababu ili jambo lina umuhimu kwake, kwako na kwetu. Umenielewa?
nimekuelewa.
Haya, fanya utekelezaji sasa.
Yaani na kama ulichokizungumza kina ukweli, kutakuwa na jambo si bure.
Unajua niliishiwa nguvu na moyo ukafa ganzi. Mpaka nikajiuliza au ndoto.
Sasa ndoto gani hiyo wakati ukiwa unaenda kulala jamani? Yaani mimi nataka nimuone ili niamini.
Nahisi atakuja leo ili umuulize.
Ikiwezekana twende kwake ukajionee.
Ndio maana nakwambia vitu vingine wala havihitaji nguvu, ni hamu na hali ya uhitaji. Mara nyingi inatokana na siku au maneno uliyoyasikia kutoka kwake.
Mimi nimeamini hilo na nimeamini baada ya mchezo wa leo, mpaka nikajiuliza au ugeni au kabila anaosemaga Dondola. Nikaona nije nikwambie nilivyoburudika na tendo leo hii leo kwa mtoto wa Chwaka.
Sasa hata huyo kama hatakuwa na kauli nzuri hutomfikisha, kwa sababu hutokuwa na hisia naye. Niamini mimi, neno bora au nyama ya ulimi, kwa maana ya kauli njema, zinaleta hisia na nguvu kwenye tendo. Ila maneno mabaya kwenye mapenzi, hususan sisi wanaume, zinaleta ugonjwa wa nguvu za kiume.
Mimi nakubaliana na hilo kweli, kwa Shole sifiki wala simpi taja itakalo. Wakati mwingine najipanga kabisa, leo naenda kumuonyesha mchezo barabara, lakini akishaanza na maneno yake ananitoa kabisa mchezoni. Ili nifike lazima nimuwaze mtoto wa shule yule, ndio hisia sasa zije nijisaidie kwa Shole.
Sasa hata mimi ilikuwa hivyo hivyo kwa Pancha. Ili nifike, ili nilazimu nimfikirie futari. Nikaona kabla ya kudhalilika niachie ngazi.
Samahani shemeji,
Bila samahani shemeji.
nilikuwa namuomba Dondola mara moja.
Sasa mimi utanikuta kijiweni pale.
Hamna shida ndugu yangu, baadaye.
Sawa.
Nendeni tu mkaendelee na maisha yenu. Kama mngekuwa mnajua mimi ndo nafanya ili maisha yaende, msingejiwekea siku ya kutokuja kwa kutaka ninyi. Tena mtoe hata taarifa. Ha! Nimewashinda tabia kwa kweli.
Tusamee Mama Ulila, hatutarudia tena.
Kwa nini mara ya kwanza kunifanyia hivi? Mnajua napata hasara kiasi gani? Eh? Hebu kafungueni na ninyi kisha mwajiri, alafu muone kitakachotokea baada ya wafanyakazi kutokuja. Na ninachokiona hapa, nyinyi hamna lengo zuri na biashara yangu. Kilichowaleta hapa ni mabwana tu basi.
Mbona unazungumza hivyo wakati kila siku tunahudumia sisi vizuri tu? Naona kosea pia.
Sawa nakosea. Ndio nishasema, katafuteni kazi kwingine.
Nkukunzelugwe, nkukunzelugwe,
Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu. Yani mali ya ndimu yangu mimi, wakufuta chozi langu nani?
Tengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibi.